Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Ni vema wakati tunaanza mwezi huu mpya ukafahamu kusudi lako wewe duniani ni nini. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Baadhi ya wabunge wameyakosoa mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2017-2018 na mwongozo wa kuandaa bajeti ya serikali kwa mwaka 2017-2018 na kushauri mpango huo ungeainisha utekelezaji wa mipango iliyopita. Taarifa ya Rachel Chizoza inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Hakuna raha inayokuja pasipo kupitia changamoto.
Vitu vingine inabidi tuvisahau na vitu vingine inabidi tuviache, kwa sababu tunataka mabadiliko.
Wabunge wanalalamika na wananchi wanalalamika kwamba hali ni mbaya. Mimi naelewa, any development economist anaelewa kwamba mnapopiga hatua fulani ya maendeleo lazima kuwe na maumivu.
Kauli za wabunge hao zimetolewa wakati wa kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2017-2018 na mwongozo wa kuandaa bajeti ya serikali kwa mwaka 2017-2018. Katika mchango wake, mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe amehoji sababu za kuongezeka kwa matumizi ya serikali wakati kukiwa hakuna ajira mpya, nyongeza ya mishahara na wafanyakazi hewa, huku mbunge wa Mbinga Mjini Sixtus Mapunda akishauri kurejewa kwa mpango uliopita.
Waziri wa Utumishi jana ametuambia wanaokoa shilingi bilioni 19 kila mwezi kwa kuondoa watumishi hewa.
Mwaka mmoja uliopita tulipanga nini? Tumefanikiwa nini? Tufanyeje ili tusirudi nyuma? Hatutafika.
Wabunge wengine ambao wamechangia mjadala huo wametaka kuwepo kwa ushirikiano miongoni mwa mawaziri ili kufanikisha mpango huo.
Serikali tunaomba ifanye kazi kama timu moja. Haiwezekani serikali hiyo hiyo waziri anasema hiki, huyu anasema hiki, hakuna coordination.
Hapa kwenye mpango hamjaonesha mkakati wowote wa kujenga vyumba vya madarasa ili yale madawati uliyopeleka yaingizwe ndani, yataoza kwenye miti.
Mjadala huo umeelekea zaidi kwenye kuishauri serikali namna ya kuboresha mapendekezo hayo katika maandalizi ya mpango husika, ambapo mjadala kuhusu mpango huo bado unaendelea.
Ukitaka mabadiliko kuna vitu unatakiwa uviache na kuna vingine inabidi uvisahau kabisa. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amewataka wajasiriamali wanawake kuhakikisha wanakuwa kibiashara ili tu kwenda sambamba na kasi ya serikali ya awamu ya 5 inayohamasisha viwanda. James Latu ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Jacqueline Kombe.
Ni katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam ambapo wajasiriamali wanawake kutoka ndani na nje ya nchi wanapata fursa ya kuonyesha bidhaa mbalimbali wanazozalisha. Ubunifu wa wajasiriamali hawa unamvutia Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage kutumia uzinduzi wa maonyesho ya mwanamke mjasiriamali kuwapa moyo wanawake huku akiwapa angalizo.
Kuwa mjasiriamali haimaanishi ufanye biashara ndogo ndogo. Uanze na biashara ndogo sana, lakini utoke kwenye biashara ndogo sana uende kwenye biashara ya kati.
Mwenyekiti wa maandalizi wa maonyesho hayo Eliahika Mrema akaeleza lengo la maonyesho hayo.
Tamasha hili lilibuniwa kwa sababu waliona kama kuna upungufu fulani, wanawake wanazalisha lakini hawajui wafanye nini na bidhaa zao.
Rosie Otieno na Augusta Masaki ni baadhi ya wajasiriamali walioshiriki maonyesho hayo, wakibainisha umuhimu wa maonyesho hayo na changamoto wanayopitia.
Soli inakuwa ni aina moja na ule mfano wa mguu unaitwa na aina moja. Ina maana ule mfano wa mguu unavoletwa soli, yani inakuwa wajasiriamali inakuwa ni wote tunafanana.
Tunapata new customer na tunaweza kujitangaza sababu tuna meet na wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali.
Maonyesho hayo yamehusisha wajasiriamali zaidi ya 200 kutoka mataifa mbalimbali.
Kila raheli wanawake wajasiriamali, unaanza na biashara ndogo kabisa, lakini akilini mwako kunakuwa kuna biashara kubwa na ya kati. Wafanyabiashara na madereva wa kituo cha mabasi cha Mbagala wameiomba manispaa ya Temeke kufikiria upya Uamuzi wa kukifunga kituo hicho kinachohudumia watu wengi. Taarifa ya Saleh Masudi inasoma kwako na Sofia Kesi.
Hapa kazi tu ni kauli mbiu inayotumiwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ili kuhamasisha jamii nchini kufanya kazi kwa bidii. Lakini licha ya hamasa hiyo kutoka kwa rais, baadhi ya wafanyabiashara na madereva wa kituo cha mabasi cha Mbagala wamesema wanashindwa kuitekeleza kauli hiyo kwa vitendo baada ya uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kukifunga kituo hicho kutokana na sababu mbalimbali.
Sio siri ndugu mwandishi wa habari, tumeathirika humu ndani kisaikolojia, wote tumevurugwa, biashara zifanyiki, stendi kwa kifupi hamna. Ubwabwa ule pale nimeupika, pisha kidogo, pisha kidogo. Ubwabwa ule pale ndugu mheshimiwa, hoteli yangu ile pale, hata mteja mmoja mpaka sasa sijapata.
Katika harakati za kufungiwa uwanja huu na ufuatiliaji mambo yetu, waheshimiwa wanasema kwamba tumeondosha magari tu, lakini biashara nyingine ziendelee kwa sababu wana leseni zao.
Tunaomba serikali iweze kutusaidia kwa sababu kuna vitu vingi huko ambao wamepata athari kubwa sana, ambao ni wafanya biashara, ambao ni watu wa mikokoteni, ambao ni watu ambao wenye biashara nyingi za kila aina zinafanyika huko ndani, na wote tumefuata magari.
Akitolea ufafanuzi suala hilo, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Nasibu Mbaga amesema wamelazimika kuifunga stendi hiyo kutokana na makosa mbalimbali na watatafuta eneo jingine ili kuondoa changamoto hiyo.
Stendi nimeivunja kwa sababu nimefunga kwa sababu mbalimbali. Moja, anayemiliki ile stendi hana leseni ya kufanya biashara kwenye ile stendi. Hana, kwa maana nimezuia asifanye biashara pale. Kwa hiyo leseni yake nimezuia.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Urambo Margaret Nakainga ameagizwa kuwachukulia hatua watumishi wote wa halmashauri ambao wamechepusha mtaro wa maji kwa lengo la kumsaidia mkazi mmoja kwa kumpatia kiwanja. Taarifa ya Idi Nidudu inafafanua zaidi.
Agizo hilo amelitoa kufuatia malalamiko na madai ya wananchi kuwa kuna namna imefanyika kwa mtaro huo kukwepeshwa. Mkuu huyo wa wilaya ameenda kutembelea eneo hilo kufuatia malalamiko ya wananchi kuwa mtaro huo umechepushwa na hivyo kuhatarisha usalama na makazi ya watu na mali zao pamoja na miundombinu.
Huu mtaro huu, hizi nyumba zote zimeukuta huu mtaro upo. Huu mtaro ni wa miaka mingi, hata hii nyumba niliyojenga mimi nimeukuta huu mtaro upo. Kwa hiyo mtu yeyote atakayesema kwamba huu mtaro kwamba ulijengwa kimakosa, mimi nitashangaa sana.
Mtaro huu umewekwa na angaizo na mainjinia wa ujenzi wa railway, ndio maana nimesema wamejenga kalo kule mbele la kukusanya maji yanayotiririka kwenda ili kusudi yaweze kuingia mle yatoke kwa utaratibu kwenda katika madaraja yanayokatisha reli.
Wataalamu wa halmashauri Mhandisi Makori Kisare na afisa ardhi Alan Mato wakapata fursa ya kujieleza kutokana na tuhuma hizo.
Kwa tulivyokuwa tunaona na alivyojenga fensi, ikaonekana kwamba pale alipojenga fensi ndio mwisho wa kiwanja chake. Tukachimba mtaro. Hiyo ni mara ya pili. Mzee Alili akaja wakasema mmechimba kwenye kiwanja changu, tukaomba ushauri toka idara ya ardhi.
Hakuna uchochoro wala barabara inayoshuka huku chini. Sisi tuka identify viwanja hivyo. Baada ya hapo tukasema sisi utaalamu wetu tunaishia hapo, kwa maana ya kuonyesha viwanja kwa mujibu wa designing na survey zilizofanyika.
Kufuatia maelezo hayo, mkuu wa wilaya Angelina Kwigwa anatoa maagizo.
Mkurugenzi, ninakuagiza ramani hiyo ikufikie. Ikionekana kuna ujanja ujanja wowote uliofanyika, kama huu mtaro ni kweli ulikuwepo, watu wote walio divert ule mtaro ule, nikiwa namaanisha vijana wako wa halmashauri, ujenzi, ardhi, nataka wachukulie hatua mara moja.
Hiyo ndio awamu ya tano. Shirika la Nyumba la Taifa NHC leo limeonja matunda ya Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki EADB kwa kuingia mkataba wa mabilioni ya shilingi ili tu kufanikisha mradi wa ujenzi wa 7-Eleven uliopo Kawe jijini Dar es Salaam. Gwalugano Mwakalobo ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki EADB imeingia makubaliano na Shirika la Nyumba la Taifa NHC kwa kutoa mkopo wa dola milioni 30 za Marekani ili kufanikisha mradi wa ujenzi wa 7-Eleven Kawe jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa NHC Nehemia Mchechu anasema mpango wa mradi huo wa ujenzi ni kuifanya Kawe kuwa kitovu cha uchumi.
Kitovu cha biashara cha Dar es Salaam. Kitovu cha leo tulichonacho ni hii hapa CBD, wanaita kitovu cha biashara ni CBD. Tulichonacho ni hiki hapa tunachotumia sasa hivi, ambacho ukiangalia hapa katikati ya mji ni palipojengwa miaka ya mwanzo ya uhuru wa nchi hii.
Vivian Yeda ni mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo Afrika Mashariki EADB, anaelezea juu ya makubaliano hayo.
Mkataba huu tunaoweka saini leo ni kielelezo tosha cha jitihada zetu katika kusaidia kuendeleza sekta hii ya nyumba na makazi.
Na hii ndiyo taswira ya mradi huo wa ujenzi wa 7-Eleven ambao bado unaendelea kama mkurugenzi wa NHC anavyoelezea.
7-Eleven ni majengo 8 yanakwenda ghorofa 18 juu kila moja, na tumeyaplani in a way kwamba yanajitegemea, hutaona kama mmebanana.
Moja ya malengo ya Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki ni pamoja na kutoa mikopo kwa mipango ya maendeleo, na hii ni mara ya kwanza kwa NHC kupokea mkopo huo kutoka kwa benki hiyo.
Ghorofa 18 kila moja. Kila raheli NHC. Na kama ilivyokuwa kawaida, rafiki yako Mwewe pia anazunguka siku zote na jicho lake huwa halifungwi pia, na leo jicho lake lipo. Ameona nini? Karibu.
Munadhani jeuri ya mama huyu kuchoma moto msitu ameitoa wapi hasa? Ndiyo Mwewe anawauliza, maana mama anachoma msitu bila hofu. Sasa kama hamujui jeuri alipoitoa mama huyu, ni kwa sababu hakuna mkaguzi yoyote anayepita kufanya ukaguzi wa msitu, na matokeo yake ni kama anavyokuonyesha Mwewe hapo. Muoneni mama huyo, hana wasiwasi, anachoma msitu kama wa kwake, haogopi wala hana hofu, na matokeo yake ona msitu unavyoteketea huo. Umeteketea kabisa na unakaribia kumalizika. Wahusika, kama mutaendelea kukaa maofisini bila kufanya ukaguzi wa maksudi na ulinzi wa mara kwa mara kwenye misitu, basi mujue kuwa misitu inamalizika na inamalizika kabisa. Na ikimalizika misitu, mujue kuwa maji hakuna, maisha hakuna, kunywa hakuna, wala kukoga hakuna. Msitu huu uitwao msitu wa Yangeyange umezungukwa na vijiji vya Kiwenge na Kinongo wilayani Morogoro. Msitu unachomwa usiku na mchana, na wengine wameanza kujenga majumba humo bila wasiwasi. Lakini wafanye nini wakati msitu hauna mwenyewe? Mwewe kazi yake ni kuonyesha tu. Kutoka msitu wa Yangeyange amemaliza kazi yake, anaruka zake huyo.
Mwewe kazi yake kuonyesha tu, alafu anaruka naondoka. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.